Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imefanya matembezi na mbio za shukurani kwa walipa kodi yenye umbali wa kilomita 5. Matembezi hayo yameongozwa na Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Omar Mgumba, ambaye ameipongeza mamlaka hiyo kwa kuongoza kwa ukusanyaji wa mapato katika mwaka 2021-2022 kwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 207.52 ambao ni sawa na ufanisi wa asilimia 121.6.
Nitoe rai kwa viongozi wa taasisi za umma, taasisi hizo za umma kuendelea kuwa mabalozi wazuri katika kulipa kodi na kuhimiza kutoa na kudai risiti wakati wa kuuza na kununua bidhaa na huduma ili tujenge uchumi wa nchi yetu kwa pamoja. Mwisho, wakati naendelea namalizia hotuba yangu, naomba tena niendelee kuwapongeza TRA mkoa wa Tanga kwa kuvuka lengo mwaka jana wa ukusanyaji wa mapato. Hongereni sana. Asilimia 121 mmeutangaza vema mkoa wetu wa Tanga na mmeuweka kuendelea kutamkwa kwa sifa njema. Asante sana meneja na timu yako nzima. Ni imani yangu na imani ya serikali kwamba mtaendelea hivi na mwaka huu tunaoendelea nao tutakusanya zaidi ya asilimia 121. Kwa timu uliyokuwa nayo na namna mnavyofanya kazi, serikali haina shaka na hilo. Naamini tutafika na tutavuka lengo tulilopangiwa.
Naye meneja wa TRA mkoa wa Tanga Specioza Ure amesema katika wiki ya shukurani kwa wateja, mamlaka hiyo imefanya shughuli mbalimbali za kijamii.
Pia katika tembea tembea yetu tulipita sehemu ya watu ambao wamevunjika miguu, ajali na kadhalika. Tukaambiwa pia kuna watu wawili ambao hata dawa hawawezi kununua na pia wanatakiwa kufanyia operation, lakini bahati mbaya hawana uwezo huo. Kwa hiyo katika uwezo wetu mdogo tukaweza kuwachangia pesa kwa ajili wafanyie operation pamoja na kununua dawa. Na tunashukuru kwa sababu tumetembelea hospitali, kwa kweli tumeona uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo labda nichukue tu rai kusema kwamba tusiishie tu jana, bali tuwe na mazoea hayo ya kupita pita huko na kuangalia wenye uhitaji, kwa sababu jamii yenye afya ndio inayofanya biashara na ndio inayotupa kodi kwa maendeleo ya taifa letu.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Usagara ambapo yamefanyika maadhimisho haya ya mbio na matembezi ya mlipa kodi, mimi ni Juma Mgano, Mwambela Online TV.